Kinachoitwa confidence, yaani sehemu yoyote wanaweza kujiamini. Kwetu sisi walijiamini wakatengeneza nafasi nyingi. Kiufupi kama nikiweza kusema kwamba mpira ni mchezo wa wazi kabisa. Kama uliona kuna dakika kama 20 za mwishoni tulizidiwa, na kama ndo zingekuwa ni kipindi cha pili unaweza kumpa nani mchezaji bora? Tungempa Diarra. Na ukimpa Diarra inamaanisha timu yako kuna sehemu iliachia nafasi kama zile walizotengeneza za nyingi na nyingi, wakapata goli moja na Diarra kaokoa kama 4-3 mabeki. Njia kama hiyo ni kuonyesha kwamba hii timu ya namna gani. Unajua mashindano haya ya klabu bingwa ni timu ambazo nyingi zimequalify kwenye nchi yao, yani wale ndo mabingwa wa kule. Kwa hiyo tumekutana mabingwa na mabingwa, ndio maana unaona shughuli kama hii. Lakini mechi zetu mara nyingi sana za ligi au ligi za ndani tunajuana, lakini kwenye upande wa klabu bingwa mara nyingi sana huwa zinatumia tekniki kama hizi. Unakuta saa zingine mpira usichezwe uwanjani, zikachezwa makelele tu maneno mengine na nini na nini, filipisi za hapa na pale, mtu kawekwa dawa kainuka kafanyaje. Lakini kitu ambacho kimeenda kufanyika leo, tumeanza kupata kitu na tutaenda kupindua matokeo.
Ilikuwa vita ya wachezaji 22 uwanjani. Unaizungumzaje bato ya Ibenge pamoja na Profesa Nabi?
Ni bato kubwa. Awali ya yote, kwanza wale jamaa wanajuana, CV zao zinafanana na pia kwenye hali ya michezo za back to back waliwahi kukutana, lakini pia tunao wachezaji ambao wamewamiliki.
Ile kipindi ambayo Jemedari alikuwa anaitetea ile mpinzani shote tabia ile alikuwa anaitetea. Alikuwa anaitetea ile pale.
Ibenge aliwamiliki Tuisila Kisinda, alimiliki Mayele pamoja na Juma na Lomalisa na wengine wachezaji ambao ni kama zao lake au ni kama watoto wake.
Ah bwana. Si yake ile. Ah, sasa mimi nataka nizungumzie hapa kwamba nyingine naye ikikosea kwa sababu
Lakini pindi walipogeuka wamekuja huku nyumbani, Nasri naye kawamiliki.
haina noma.
Kwa hiyo mchezo bato au niseme bato la Ibenge pamoja na Nasi ni kitu ambacho kimeenda kufanyika, profesa kwa profesa wamekutana, ndio maana unaona kitu kama hicho, miamba imegongana juu.
Asante sana.
Asante sana.
Eh bwana, mimi bwana kuna kitu kimoja nataka nimalizie hapa.